Si ati ni jokes tena. KenyaImechemka vibaya sana. Maandamano kila kona. Vijana wako rada full. Lakini swali ni, hii yote imeanzaje? Manze, kama uko Kenya, unajua hii story si mpya. Serikali na upinzani wamekuwa wakichapa siasa back and forth, lakini saa hii mambo imeenda next level. Leo nakubreakia down kila kitu, no bias, just facts. So, hapa ndio mambo ilianza kushika moto. After elections za 2022, kulikuwa na kelele mob kuhusu matokeo. Wengine wakasema si legit, wengine wakasema ni sawa. Lakini real trigger haikuwa hata siasa pekee, ilikuwa maisha kuwa ngumu. Bei ya mafuta imepanda, chakula pia iko juu. Kila kitu imekuwa expensive, rent, transport, hata basic living. Alafu serikali ikaongeza taxes. Mazee watu wakasema hapana bana, hii sasa imezidi, na hapo maandamano yakaanza kushika kasi. Saa hii situation iko aje? Miji kama Nairobi, Kisumu, Mombasa iko na pressure mob sana. Vijana, especially Gen Z, ndio wako frontline, wakisema wanataka change na wanataka sahi sahi. Lakini si kila maandamano imekuwa peaceful, zingine zimekuwa chaos kidogo. Police nao wako job kucontrol situation. Lakini hapo ndio debate inaingia. Je, wanatumia nguvu kupita kiasi? Wengine wanasema ndio, wengine wanasema ni lazima. So unapata Kenya imegawanyika opinions mbili mbaya sana. Na hii yote imecost nani? Of course mwananchi wa kawaida. Watu wameumia na wengine kupoteza maisha. Biashara zimefungwa, uchumi unashuka polepole pole. Na worst part, watu wameanza kugawanyika kisiasa kama teams mbili hivi. Hii si good for the country at all. Sasa big question ni, hii story itaishia wapi? Kama hakuna dialogue kati ya serikali na upinzani, mazee moto inaweza enda hadi 2027 elections. Lakini kama wata resolve issue kama cost of living, maybe things zinaweza calm down kidogo, lakini for now tension bado iko juu. Sasa wewe una think aje? Nani ako right kwa hii story? Serikali ama upinzani? Drop maoni yako kwa comments, na kama umependa hii breakdown, smash like, subscribe na ushare hii video. Tuko pamoja.